Kwingineko, mtazamaji, Rais William Ruto ametakiwa atimize ahadi aliyotoa ya kutengeneza barabara ya kilomita 17 ya Gede Forest Dabaso Turtle Bay ili kuimarisha shughuli za utalii katika eneo la Mida Creek na Watamu. Wakizungumza katika hafla ya uzinduzi wa ujenzi wa barabara ya Timboni-Dabaso Crab Shack, viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Dabaso Emmanuel Changawa wamesema kuwa tayari miaka miwili imepita tangu Rais Ruto alivyoahidi wakazi wa eneo hilo barabara. Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro alisema kuwa amekuwa akimkumbusha rais kuhusu ahadi hiyo.
Nataka nichukue nafasi hii kumkumbusha Owen Baya na kukumbusha rais wa nchi yetu, serikali yetu ya Kenya, ya kwamba there are some words you said wakati wa mazishi ya babake Owen hapa Dabaso. Owen, ukiwa shahidi ya kwamba barabara ya Gede Forest Turtle Bay utaeka lami. Taka niseme ya kwamba ni miaka 2 imepita, haya hatujayaona.
Kwenda mpaka Total Bay tuliongea na Owen na rais na alisema bana tafuta pesa, kwa hivyo bado tutamkumbusha. Na kama tulivyosema, ikishindikana, kama serikali kuu itakuwa haina pesa, sio wenyewe tutajipambanya, lakini ni ahadi rais aliweka na ni ahadi atafanya. Kwa hivyo tutamkumbusha ili ifanywe kuanzia Total Bay Kitsapu mpaka ifike Total Bay.
With such developments, we're looking at having street lights, we're looking at having a 24-hour economy, because if we have good road network, we have street lights, then that would then mean that people can even work at night.
Tukiendelea mtazamaji, mbunge wa Malindi Amina Mnyazi amewaomba ama amewaonya vikali.